Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalo ombi maalum kwako. Kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi, tunapenda kutumia nafasi hii kuomba msaada wako hali na mali ili tuweze kuchimba kisima cha maji pamoja na kukarabati miundombinu chakavu, pia kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi wanaofanya vizuri, ambapo inakadiriwa gharama yake ni milioni 28. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za pekee na za dhati kwa kufika kwako katika mahafali ya 34 ya kidato cha 4 na kuacha majukumu yako. Mungu akubariki sana.
Ambalo jumla yake mwalimu umesema ni milioni 28. Na mimi nilivyoiona ile milioni 28 nikasema hata watu wakimuona mbunge na mwili wote ule, milioni 28 kweli zitamshinda? Sidhani kama zitanishinda. Lakini risala ya wanafunzi nasema hapa shuleni kuna tatizo la maji, na risala yako mwalimu inasema kuna tatizo la maji. Kwa kweli imenishtua mno, na mimi nikuahidi mwalimu, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yangu, ndiyo kazi ambayo wananchi wamenituma, na mimi mafanikio yote siyo ya kwangu, ila mapungufu ndiyo ya kwangu. Kwa hiyo swala la maji kwenye shule yetu ya sekondari na ikiwezekana na majirani wako shule za msingi hizo mbili, nafikiri baada ya muda mfupi litakuwa limekwisha, litaisha. Maji yapo, magari ya kuchimba visima yapo, na Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepewa mabilioni mengi sana na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maji, kwa ajili ya mji wetu wa Mbalizi. Kuna maji ya Mto Shongo, lakini sasa hivi tumeongezea mradi mkubwa wa Mto Ilunga, na kama haitoshi sasa hivi kuna maji ambayo yatakuja Mbalizi kutoka Mto Kiwira. Kabla ya hilo, mwalimu, na kuahidi mwenyekiti wa bodi, nina imani mimi sitavumilia kuona watoto wanalalamika kwa mbunge ya kwamba hatuna maji, lakini tutaanza kuulizana wenyewe, ni kwa nini shule yetu ya sekondari ya Mbalizi haina maji? Ni kwa nini shule yetu ya high school hapa mwalimu haina maji? Kwa ajili ya upungufu au kuna watu wanahujumu? Lakini nina imani kuwa hilo litakamilika hivi karibuni. Nikitoka hapa naenda kulifuatilia hilo, kwa sababu shule inayofanya vizuri namna hii, hata mbunge ukienda huko afu shule wanalalamika maji, itaonekana ni mbunge wa ajabu sana. Mbalizi Seko oye! Watoto mnafanya vizuri, lazima mpate maua yenu, na tunaanzia na swala la maji. Lakini mwalimu umeongelea kuhusu kompyuta, na leo naahidi mwalimu, kama kweli shule yako umesema inafundisha tehama mojawapo, sayansi, Kichina na Kifaransa, na mimi leo nitakuongezea kompyuta zingine 10. Sikuongezei mwalimu kwa vile kuna shida, hapana. Dunia imebadilika. Hii dunia ya leo ni dunia ya tehama. Huu ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa tehama. Bila tehama hutaishi. Bila tehama huko tunakokwenda maisha yetu yatakuwa magumu mno. Kwa hiyo inabidi tuandae watoto wetu kuhakikisha kuwa tunakwenda na dunia jinsi inavyokwenda. Sasa mwalimu, kwa sababu unataka kuwalea watoto wetu ili waendane na dunia ya leo, ndio sababu nikasema na mimi nitahakikisha kuwa naongezea kompyuta 10, lakini kama nikipata nyingi zaidi nitazileta. Katika risala yako mwalimu umeonyesha vile vile ya kwamba shule yetu ina matatizo ya miundombinu ambayo kama Kama sikosei imechakaa. Hili nalibeba, tutakuja kuboresha miundombinu ya shule yetu haraka iwezekanavyo, na tutakuunga mkono hata hayo matofali ambayo unasema sasa hivi umeanza kufyatua na unayo. Kwa hiyo tutakuunga mkono katika hilo ambalo jumla yake mwalimu umesema ni milioni 28. Na mimi nilivyoiona ile milioni 28 nikasema hata watu wakimuona mbunge na mwili wote ule milioni 28 kweli zitamshinda? Sidhani kama zitanishinda mwalimu. Hizo mimi hilo nimelichukua kuhakikisha kuwa shule yetu iendelee kufanya vizuri mwaka hadi mwaka. Hii shule inaonyeshwa na walimu bora, na walimu nao lazima wapate motisha. Ukitaka kumkamua ng'ombe lazima umlishe vizuri. Ukitaka watu wafunge magoli mengi, goli la mama linahusika. Sasa kwa nini walimu wetu wanaofanya vizuri hapa nao tukawafanyia kama yale ambayo yanafanyika watu wakifanya vizuri? Na kuahidi mwalimu umelisema hapa, hawa walimu wetu wanaozalisha A kwenye masomo, mimi nitainunua hiyo A kwa 10,000 kwa kila somo kwa mwalimu husika. Elimu oye! Lakini mwalimu vile vile watoto wanasoma kwa kushindana. Ili uzipate hizo A, ina maana kuna juhudi binafsi za watoto wetu. Sasa ili tuwape motisha hawa watoto wanaomaliza form 4 mwaka huu, mtihani wa NECTA, watakaopata A, wastani wa A, kila mtoto kama ni darasa zima, mwalimu mimi nitawapa 100,000 moja. Kwa kweli mwalimu, huo mzigo wote uliokuwa nao, naomba wewe na wewe utue kwa mbunge. Mbunge atahakikisha kuwa yote ambayo umeyaeleza hapa mimi nayabeba, nitayashughulikia na mengine nitaanza kutekeleza leo tu hii. Ndugu zangu, nashukuru sana, hongereni sana kwa kusomesha, endeleeni kusomesha, na mimi niwaahidi asije akakudanganya mtu akasema ukisomesha watoto hakuna ajira. Ajira zipo.